Ni kwa kumwekea ndoo hiyo. Makofi tafadhali, makofi tafadhali. Asante sana, asante.
Mwezi Machi kila mwaka tutakuwa tunakuwa na maadhimisho ya siku ya maji dunia nzima. Kwa hiyo hapa tunapoanza kuadhimisha wiki ya maji hapa ni nchi nzima kwamba walianza tarehe 16 kuadhimisha wiki hii ya maji kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa ambalo liliwekwa mwaka 1946. Kwa hiyo sio shughuli ya mamlaka maji Singida peke yake, wala sio shughuli ya Tanzania peke yake, lakini ni shughuli ya dunia nzima kwamba tunakuwa na maadhimisho ya namna hii.
Kwa sisi Tanzania kupitia Wizara ya Maji, kwa wiki hii tunaadhimisha wiki hii kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya huduma mbalimbali tunazozitoa kupitia huduma za kila siku pamoja na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na Wizara ya Maji. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya mradi huu wa mfumo huu wa utoaji wa maji kupitia magati kwa kupitia mfumo wa E-Water, ambapo ni mabadiliko ya mfumo ambao tulikuwa tunatumia awali, ambapo tulikuwa tunatumia mawakala wa kukaa kwenye kila kituo na kuweza kutoa huduma, jambo ambalo tuliona linakuwa na changamoto mbalimbali ambalo linasababisha wananchi kukosa huduma inapotokea wakala kutokuwepo kwenye kituo husika. Pili, na wasihi wale wateja wetu ambao tunawadai bili za maji, tunawaomba waje wafike ofisini kulipia bili husika za miezi husika, na kwa wale wenye madeni ya muda mrefu ambao kwa njia moja au nyingine wamesitishiwa huduma, wafike ofisini waweze kuingia mikataba ambapo wataweza kulipa madeni hayo ndani ya miezi mitatu.
Tumejenga tenki kubwa la storage tank ambalo lina uwezo wa kutunza maji mita cubic 200. Lakini pia tuna booster pump ambazo zimefungwa kwenye mradi wetu wa FF Oba ili kuweza kufikisha maji katika eneo la Somoko. Na kama mlivyosikia maelezo yaliyotolewa na wataalamu wetu hapo mwanzo, katika eneo hilo la mradi tuna ofa kwa ajili ya kuunganishia wateja wetu maji kwa gharama nafuu ambayo ni shilingi 100,000 tu kwa wakazi wa eneo la Mnung'una pamoja na Somoko. Lakini pia tuna mradi unaoendelea katika manispaa yetu ya Singida katika eneo la Unyambwa. Mradi ule umefikia kwenye utekelezaji wa 30% mpaka sasa. Tumeshajenga storage tank, lakini kisima kipo ambacho tayari kimeshachimbwa kwa ajili ya kutoa maji kwenye eneo hilo. Hatua inayofuata sasa hivi ni ufungaji wa miundombinu ya umeme pamoja na pampu kwa ajili ya kusukumia maji kuelekea kwenye storage tank la Unyambwa.
Ndugu zangu wananchi, SUWASA inazidi kufanya vizuri katika kuboresha huduma zake za maji, hasa katika kushirikiana nanyi wananchi. Nikupongeze mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi kwa kubuni mpango huu wa kutoa elimu kwa wananchi wote kwa ujumla. Hongera sana. Ndugu wananchi, katika kuisaidia SUWASA, ninapenda kuwaambia wajibu wenu katika kuendeleza huduma hii kama sehemu yangu ya elimu. Moja, kulipa ankara za maji kwa wakati kwa wale watakaokuwa wamevuta maji katika majumba yao. Lakini pia kutunza vyanzo hivi pamoja na vituo vya maji. Tatu, kutumia maji kwa uangalifu. Nne, kuacha kutumia maji kinyume na makusudio yaliyoombewa na ikibidi kuomba kibali katika SUWASA.